Karibu sana kwenye habari saa 24. Karibu kwa habari za kitaifa, matukio, burudani na kadhalika. Usisahau habari zetu unaweza ukazipata pia YouTube, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kusubscribe. Mimi ninaitwa Maimartha Wajese. Karibu sana. Mwanamke mmoja ameingia hatiani. Ikasemekana mwanamke huyu amebahatika kupata mtoto. Mtoto huyo ambaye kwa sasa amemtambulisha kwa mababa wawili. Wanawake wengi wamejiuliza maswali mengi, hii imekaaje? Wanajamii ikabidi watutafute habari saa 24. Nasi habari saa 24 mguu mmoja mpaka nyumbani kwa mwanamke huyo kwenda kujua kisa kizima. Je, imekuwaje na kwa nini haya yote yametokea? Ungana nasi habari saa 24 tukiwa Tandale. Karibu. Salamu alaikum. Shikamoo. Kwema. Za hapa. Jamani, salama. Asante. Jamani, sisi wageni wenu leo. Karibu tuketi. Tuongee. Mimi nishakaa kama nimekaribishwa. Oi jamani, sijui ndio mwisho wa mwaka. Za kwako. Mimi naitwa Maimartha. Natokea habari saa 24.
Mm.
Kuna tuhuma tumezipata za Roda.
Mm.
Amini ni Robi. Anasemekana kuna mtoto amemkodisha kwa baba mwingine.
Mm.
Sasa nikasema hizi habari sio habari za kuzitoa tu bila kuwashirikisha familia.
Mm.
Nikaambiwa na kwa sasa yupo. Kwa hiyo nikasema nije niwaone niwasikilize. Hizi habari zimekuwaje na baba mtoto mwenyewe mnamjua nyinyi ni yupi?
Nilitoa taarifa familia ya kwangu mimi, familia upande wa baba yake, familia ya wapi, jamii.
Ndio. Jamii. Jamii.
Mm.
Ukisema upande wa baba yake ina maana huyu mtoto ana upande mwingine wa baba mwingine tena.
Eh?
Ana baba mwingine tena.
Baba,
Mbali ya huyu baba anayesema ana baba mwingine tena.
baba yupi?
Hebu niambie, kwani imekuwaje? Hali ikoje? Maanake unajua hata serikalini hawaelewi, hata ustawi hawaelewi. Kwani hali ikoje?
Hali ikoje?
Na mama mtoto yuko wapi? Si yuko ndani nimeambiwa.
Hayupo, katoka.
Katoka.
Mm.
Kwani hali ikoje?
Hali ikoje? Mimi kwa kweli siwezi nikakwambia kitu. Hali ya halisi anajua mama mtu mzazi, kwa sababu mimba aliyebeba ni yeye. Nikaja mimi mlezi, nililea mimba, sikumuona baba.
Hukumuona baba? Hukumuona baba kivipi mama?
Sikumuona baba, nimelea mimba mimi peke yangu.
We.
Haki ya Mungu, mtoto alikuwa form 2. Kafanya mtihani wa form 2 akiwa na mimba miezi 6. Ala, majibu yanatoka bibi yule, kisha kwa kajifungua, si vile bado mambo yenyewe ya kiutu uzima. Lakini hali halisi mimi peke yangu ndo nililea mimba hiyo na mama yake mzazi.
We.
Mimi peke yangu, sikulea na mtu mwingine zaidi ya hapo.
Huyo mwanaume mliomkodishia huyo mtoto kwa sababu anaweza kumtunza, anaweza kutoa hela, mwenye mtoto mwenyewe mmemtupa kwenye
Habari za kinafiki, habari za kinafiki.
Habari si za kweli.
Mm.
Ukweli ni upi hapa sasa?
Ukweli anajua mama mtu mzazi, ngoja arudi na mama yake. Mimi bibi, mama yake mzazi ndo aliyemlea mtoto na anajua kwa majukumu yote na hayupo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema kila kitu mimi mama mtu mzazi, lakini mimi napokomea hapo, nimelea mimba mpaka mtoto kazaliwa, sijamuona baba mtoto wala simjui. Majukumu yote nilichukua mimi na mume wangu marehemu. Basi hapo full stop.
Kwani Robi ni binti wa aina gani? Kwa nini anaingizwa kwenye mambo kama haya?
Binti tu wa kawaida,
Tabia zake zikoje kwa?
tabia zake za kawaida, tabia zake za kawaida, binti wa kawaida. Sasa alipozaa huyo mtoto, lakini mimi naona uzuri sasa angekuja mjumbe. Mjumbe anaelewa sehemu vizuri. Mlitokea sehemu gani?
Sisi tumetokea chini hapa.
Chini. Basi namuomba huyo mjumbe mliokuja na aje mjumbe.
Aje.
Aje mjumbe, tunaongea.
Ingaje nitakuwa sina nini, lakini na mjumbe na nini utambulisho wenu itakuwa vizuri sana.
Itapendeza. Mimi tayari nimejitambulisha. Mimi ni mwanaharakati, mimi mtangazaji wa kipindi cha habari saa 24.
Basi ndio hivyo.
Lakini pia wakati tukitoka hapa twende kweli kwa mjumbe, hamna neno. Si uko tayari mama?
Mjumbe si atakuja hapa, atanioji hapa nikiwa nyumbani, atanioji hapa nyumbani. Mimi mtu mzima, miguu inanisumbua, siwezi kutembea.
Mguu inauma. Pole. Lakini hizi habari wanazosema Robi amemkodisha mtoto ili akalelewe na mwanaume mwenye pesa, wakati baba halali mwenye huyo mtoto yupo. Eti kisa huyo baba hana hela.
Mimi simjui baba halali. Nimelea mimba mimi peke yangu. Baba halali wa mtoto simjui.
Sasa hizi habari zinatoka wapi mama?
Sijui ulikozipata wewe.
Na unadhani kwa nini haya yanaongelewa hivi?
Na mimi sijajua kwa sababu gani. Sijajua kwa sababu gani. Ukiniuliza kwa sababu utakuwa umenikosea. Kwa sababu mimi ni mzazi, nimemlea Robi. Unaona? Na nimelea mimba, sikutaka kumshtaki mtu kwa sababu mimi mtoto nimejua mwanafunzi. Na ningemjua baba wa mtoto ningemshtaki. Kwa nini simshtaki? Na mimi na gharama zangu nimelipa wakati namlipia shule, nilikuwa namlipia shule yule.
Usiniambie.
Nilikuwa namlipia shule ya kulipia.
Alikuwa akisoma kabisa shule ya kulipia.
Alisoma shule ya kulipia.
Kwa hiyo alipata ujauzito katikati ya masomo.
Sasa kwa nini mimi kwa nini mimi ningejua baba mzazi, kwa nini simshtaki? Nikapata haki zangu za mjukuu wangu. Lakini sasa mimi sijui, simjui baba mzazi wa mtoto.
Hii ni habari saa 24. Sitamani kabisa kuondoka, lakini unaniruhusu niondoke?
Nani sikuruhusu? Karibu.
Jamani, Lazima Robi mweupe.
Kwani sikuruhusu? Robi.
Mweupe kama wewe.
Wala mweusi.
We nionyeshe basi picha za Robi.
Picha za Robi mimi sina. Mtu huyu hapa hayupo, akai hapa, amekuja mara moja tu.
We Robi.
Huyo Robi akai hapa. Anakaa Kilwa Masoko hapa akai.
Kwa hiyo kaja kuchafua hali ya hewa tu hapa,
Kaja kupumzika tu na mwanawe likizo kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Kwa sababu alikuwa anakaa hapa, lakini kutokana na changamoto alizokuwa anazipata hapa na mwanamume aliyekuwa ameishi naye, kipigo, kuunguzwa moto mgongoni, wa pasi.
Sasa wewe mwanaume gani alikuwa anaishi naye tena?
Bwana tu hawala alikuwa anaishi naye.
Mbali ya huyu baba mtoto.
Mimi simjui baba mtoto bwana, usiniambie baba mtoto.
Bi mkubwa hamjui baba mtoto?
Baba mtoto simjui, atakuja kuonyesha mwenyewe.
Usiniambie.
Ehe, ndio habari ndio hiyo.
Yaani ni tamaa alafu maisha magumu.
Kwa hiyo maisha magumu ndio mtoto anakuwa na baba wawili.
Sasa atafanyaje?
Inasaidia nini?
Haisaidii kitu chochote, lakini ndio hivyo, maisha ni magumu.
Maisha magumu.
Kwa hiyo anajua mahali pa kujipatia riziki ndio hapo.
Aha. Kwa hiyo mtoto akiwa na baba wawili anakuwa anapata riziki huku na huku.
Labda ndio alichofikiria yeye mtoto wake.
Inasaidia kweli?
Haisaidii. Watoto wanaathirika kisaikolojia kwa kweli, kwa sababu hawezi kujua baba yake ni yupi ambaye ni sahihi.
Unawashauri nini wanawake?
Yaani sisi wenyewe tunajishauri kwamba tuache hizo tabia kwa sababu sio nzuri.
Sisi kilichotuleta hapa mtaani leo kuna habari ambazo tumezisikia la jina la huyo huyo dada.
Ndio, ndio, ndio,
Ehe. Jamani kina dada njooni msikie huku mjifunze jamani, Tumesikia hii story inahusu mwanamke ambaye anaitwa Robi.
ndio,
Huyu mwanamke inasemekana wewe ni mzazi mwenzako, inasemekana wewe utatuambia.
ni kweli mzazi mwenzangu,
Na inasemekana mtoto wake amemkodisha, mtoto wake ana baba wawili. Sasa kuna kina mama ambao hawapendi tabia, wametuita habari saa 24 wakasema njoeni, njoeni, eti Suma, wewe mahusiano yako ni yapi na huyu Robi?
ndio, ndio, sawa sawa. Robi mimi yuko mke wangu na niliishi naye kuanzia mimba hadi mtoto na mimba nimehudumia mimi mwenyewe, hadi mtoto nimekaa naye mimi mwenyewe, hadi mwisho wa siku yule mwanamke kwa tamaa zake kama hivi alivyozifanya hizi tamaa, alinitoroka nyumbani.
Alikuturukaje?
Alitoroka nyumbani, mimi kwenye mihangaiko yangu narudi namkuta kila kitu bibi akafungasha, akaondoka. Nikafuatilia, nikaambia alipata bwana askari magereza kwa Kilwa, akategemea yule mwanamume atamuoa. Bahati mzuri Mungu si Asumani katoa hukumu yake, akupata bahati hiyo kuolewa, mimi nikaoa. Baada ya kuoa, leo ikawa inamuuma. Akawa anamtukana mke wangu, kamtukana sana mke wangu. Mimi nikamwambia simjibu, simfanye chochote, wewe mwache, yeye ni wivu wake tu, haikutegemea tofauti na mimi nilichokifanya.
We
Ikaendaenda mwisho wa siku ananiambia mimi ni mambo ya huduma. Nikamwambia sawa, mimi huduma Mke wangu atakuhudumia. Wewe mwambie mke wangu kila kitu atakuhudumia.
Ndio.
Na kweli mke wangu akawa anatekeleza, akipiga simu mtoto 1 2 3, mke wangu anatoa hela anamhudumia.
Ndio.
Mwisho wa siku yule mwanamke alichokifanya, akaanza kumtukana mke wangu, akaanza kunitukana mimi. Mwisho wa siku akanitumia message akaniambia kuanzia leo usitaki kumhudumia mwanangu.
We.
Nikamwambia sitaki mimi wewe mwanangu, kwa lazima mimi nimhudumie, nifuate haki zake za msingi.
Ndio.
Akaniambia kuna siku nitume 50,000. Nikamwambia hiyo hela siwezi kutuma. Kwa sababu hiyo hela nje ya mwanangu, matumizi ya mwanangu siwezi kutuma, mimi nitatuma matumizi ya mwanangu kuhusu shule. Kama jambo lingine kama mitihani na yanahitaji nitatuma, lakini nje hapo kuniambia mimi kuniforce kutuma hela nje hapo ya mwanangu sitotuma. Akanitukana sana, akanitukana, akamtukana mke wangu, nikamwambia usimjibu, usimkoe. Mimi kuna ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, nikampigia simu, nikamwambia nataka nimtumie mtoto hela sikukuu. Yule binti akasema usitume, sina shida na hela yako, mtoto atakuwa tu.
Ndio.
Nikamwambia basi haina shida. Mimi nikabidi nikae, nimekaa, akaja hii trip hii ndo kaja sasa ili likizo hii. Sasa mtoto ninavyokutana naye namwambia mwanangu, vipi mbona huji nyumbani?
Ehe.
Nakatazwa. Unakatazwa na nani? Bibi na mama. Ndio juzi naitwa barua serikali ya mitaa.
Wanakuambiaje?
Kwanza isha hivyo, kwanza mtoto ule baba alopeleka ule mtoto, bahati nzuri mimi ni mdogo wangu. Umeona?
Yaani kapelekewaje mtoto jamani wa mama? Wabaya. Yaani anapelekewaje mtoto?
Yaani ndio ule dogo Musa alichokifanya
Yani alipelekewaje mtoto wako, anapelekewaje yeye?
ndo Musa akaanza kunipa maelezo kuhusu ule mtoto alipopelekewa.
Anakuambiaje?
Aliniambia bwana brother Suma, mtoto hakataliwi. Nikamwambia ni kweli, mimi mwenyewe binafsi sikatai mtoto.
Ndio.
Umeona, mimi mwenyewe na watoto nalea, lakini wapo nyumbani. Umeona? Na siwezi jua kesho ananisaidia na nani.
Ndio.
Watoto ndo nani hazina yako. Ni kweli mdogo wangu unachongea. Mimi nimeletewa mtoto, lakini nilivyoletewa mtoto nimeitwa na bibi mtu na yule mama, na mama mtoto.
Mama.
Wakaniambiaje, wewe kipindi cha mimba wa mtoto sisi tungekupeleka jela.
Ehe.
Tungekupeleka jela kwa sababu mtoto alikuwa mwanafunzi. Kaambia kumbe ndo wamekutisha hivyo. Ndio brother Suma. Hii kwa vile vitisho mimi nikabidi nikubali. Yule mtoto nikaa namhudumia, lakini nikawaambia, nikapa zoezi, tunamtaka Suma aje athibitishe ili swala la huyu mtoto kama wake au si wake. Mimi ndo mtoto nitaendelea kumhudumia. Wale kila kitu mwelo zoezi walifanyi. Kila kitu mwelo zoezi walifanya. Kana brother Suma, mimi nje hapo wao kulifanya hilo zoezi. Nilichokifanya mimi, nimemchukua mtoto kimya kimya nikaenda TMJ.
Ehe.
Nimeenda mtoto, nimeenda kumpima mtoto, imeonekana damu si yangu.
Ah.
Umeona?
Pole.
Toka hapo akapigia wale simu. Akapigia wale simu, wakaambia mchukueni mtoto mpelekeni kwa babake Suma, aiza mtu baba mwingine kama nje ya Suma.
Mhm.
Umeona? Toka hapo mimi dogo nikamaliza naye, akakata simu. Sana hapa mida kama saa 4 saa 5 hivi akaja kaka mtu.
Ehe.
Kaka mtu yule mdogo. Kwa sababu mtoto kakake mimi ndo nafanya naye sana kazi zetu hizi tunazofanya fanya hivi.
Ndio.
Akanifuata, Suma, mimi naye ndugu. Umeona? Alafu isho amefanya yule mwanamke na yule bibi sio mzuri, hii kesi ya hii mambo ya mauaji. Umeona? Kaambia kweli mdogo wangu, kama mmeliona hilo basi haina shida. Yule mdogo sasa tumemchukua, tumeenda naye TMJ, tumempima, tukaona damu sio yetu na tumewashaambia. Nikamwambia basi mimi haina shida. Mimi nikamwambia nimekaa kimya tu. Mimi sina muda kufuatilia ujinga huu, watajua wenyewe. Mimi nitabaki kwa baba kwa yule mtoto, hata atapokuja mtoto mimi sitomkataa, kwa sababu mtoto hata kumweka pale, ukimchukua na mimi ukiniweka pale uulizi, ukimchukua familia yangu ukiweka pale uulizi. Kama mtu ataweza kunisaidia kwa hili, mimi niko tayari, niko pamoja naye.
Pole. Inakuumiza kiasi gani hii hali?
Na kuumia naumia sana, yaani naumia sana.
Usiniambie.
Yaani naumia sana.
Pole.
Ningekopo labda mimi hisia zangu nashindwa kuzizuia kiukweli. Yaani hapa naongea kwa uchungu.
Pole.
Umeona? Yaani ningeona hisia zangu mimi siwezi kuzigusa. Yaani kama sasa nishaenda kuua.
Pole, usifanye hivyo.
Ila kwa sababu mimi nazizuia, najitahidi kupambana. Ndio maana naacha kama yalivyo. Najitahidi kufuatilia, najitahidi kuuliza hii issue nifanyaje, Mtoto kupata kumsaidia, kwa sababu hata sasa hivi niseme nigaishi kumsaidia mtoto, yule mtoto kesho ataniletea kashaoza. Utaniletea mtoto kashaoza mwenyewe, kwa sababu ni mpambanaji kwa watoto wangu. Na nategemea mtoto wangu mimi ndio kwa kunisaidia kesho, ndio ngao yangu ya kesho. Yule mtoto atamboniletea shule labda hamna, watashindwa kumsomesha mwenyewe, waweza kumsomesha mtoto wangu ninao. Umeona, ataniletea mtoto kashakuwa sugu, hata nikija kumwambia kitu atashindwa kunielewa. Umeona, nitashindwa msaada mwingine. Ndio maana nataka nipambane kwa hili mtoto ni muwai kabla hajakomaa. Kwa sababu wenyewe ndio story yao mama. Huyo mke wangu mwenyewe kashapewa mababa wawili.
We.
Huyo mke wangu mwenyewe, mzazi mwenzangu, kashapewa mababa wawili. Huyo bibi yake mwenyewe kashapa watoto mababa wawili. Huyo mama yake mzazi mwenyewe kashapa watoto mababa wawili. Umeona? Lakini kwa hili, kwa mimi kwa upande wangu siwezi kukubali na sitoweza kuridhika.
Hii ni Habari Saa 24. Asante sana kwa kututazama mwanzo mpaka mwisho. Naomba nikusihi endelea kuwa na sisi bampa tu bampa masaa yote, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Mimi naitwa Maimartha Ojese, nyuma ya kamera yupo Suma Bambucha. Asante.